Haya kiongozi.
Hey! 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 Hapa ni Mukunji Square. Mmefika hapa Twayava Sunday, mkasema mtarudi tena. Mmefurahia kuona Riggy G? Wangapi wamefurahia kuona Riggy G? Riggy G, eh? Riggy G ah. Hey! Watu ya Embu. Andu wako wa Embu bai. Vai reke nimurutire ngobia mbuge thank you. Reke mbuge asante. Mutia nangu ethiare kana ri. Ava nivo mwanthondekere MP. Ava oku niku mwanthondekere MP wa ava. Mwauga kimwana giki kinatosha. Mukasema tunajituma. Nyinyi ni watu ya kujituma. Nyinyi ni watu ya kujituma. Wangapi wanasema form ni kujituma, form ni kujituma, form ni kujituma? Your Excellency, His Excellency Rigathi Gachagua, mimi hawa watu walinituma, wakanituma bunge, na nikasema never ever will I ever go against their will. Nikasema hata nishikwe niitwe terrorist, mimi nitakuwa nasimama na hawa watu ya Embu. Kuna mahali nimekosea ama niendelee? Niendelee hivyo ama nisiendelee? Wakati impeachment ya Riggy G ilikuja mbunge, nikakuja hapa, nikasimama hapa, nikawauliza mnataka nisimame upande gani? Mukasema niende bunge niseme no, na nikasema no. Niongee nisiongee? Nibonge nisibonge? Niwafinye nisiwafinye? Nimewakamata mahali, nimewakamata mahali, nimewakamata mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nifinye Karinda? Nifinye Kasongo? Wangapi wanasema tufinye Karinda aende nyumbani? Your Excellency, I want to say one point, kwa sababu ni muhimu sana tuache kuexpose na tumalize uongo ya Kasongo. Juzi amesimama State House, anasema anataka kuleta free university education. Ule mtu aliharibu education ya free ya watu ambao tuliachiwa na Kibaki, ndio anasema analeta education free ya university. Huyo mtu anatuona ujinga ama hatuoni? Anatuona ujinga ama hatuoni? Na ndio maana Methu anasema we respect, lakini hatufanye nini? Hatufanye nini? Na kwa sababu ya kuua vijana wetu na kujaribu kuiba kura Ol Kalou, tumesema we don't respect you and we don't fear you, si ndio? Tuwafinye tusiwafinye? Tuendelee kuwafinya tusiendelee? Your Excellency, huku Embu tuko na kisirani anaitwa Roko. Huyu kisirani anaitwa Roko. Huyu kisirani anaitwa Firewood. Huyu kisirani anaitwa Firewood. Mimi nataka mnisaidie kumuonya. Aambiwe hiyo maneno anaongea, aende kuiongea huko Sugoi. Maneno ya kugawanya watu yetu tumekataa. Tumekataa ama hatujakataa? Wangapi wanasema tumekataa, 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 tumekataa? Kugawanya Mumeru, Muembu, Mumbere, Mukikuyu, Mutharaka, watu ya Jaluo, sisi sote huku tunaishi kwa amani tukiwa pamoja. Wewe Roko, hiyo kichwa yako kubwa, lakini akili kidogo sana. Your mind is inversely proportional to your head. Wewe wacha kuongea kama mtu mjinga ya mwisho. Lakini juu Kasongo anakutumia kama tissue paper, mtaenda naye Sugoi ukuwe watchman wake. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Huyu Karinda huyu, pesa yetu 40 billion lazima tuonyeshe amekuwa amekizipeleka wapi. Mimi mkinipea nafasi nikuwe gavana, huyo mama nitafunga, nitafunga mpaka alete pesa yetu. Nifunge nisifunge? Nifunge nisifunge? Pesa bilioni 40 hatujui mahali amepeleka. Amejenga kitu huku, lami ya 800 meters hapa, hiyo ni kitu ya kutuonyesha. Si aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Watu yangu munipea ruhusa.
Mumenipea ruhusa nitembee Embu mzima bila wasiwasi. Mtaniombea Mungu, mtanishikilia kwa maombi, mtaniombea kura. Wangapi wataniombea kura? Wataniombea kura, wataniombea kura. Ngai amurathime na amwike wega na nawapenda sana.
Asante. Niko hapa na kijana aliaibisha Kasongo Ol Kalou pamoja na Kalinda.